Me and me flossing, whatever them saying in a class you want to physically, hey. Acha blah blah, piga kazi, feed them a run, feed them a turn, feed them a rush. Kutoka downtown in a drop, better ni ite one girl in a chop, hella, oh, muziki acha tunawapa ladha kunipe gwara. Oh, yes, I see you. Gimme, gimme that mood. Kama dawa, sawa. Physically fit nitty girl, not a wicked girl. Africana, not a China doll. Me original, push up a bumper. Nah need a fussing. Rude girl a chatter. Me a not stopping. Me na be. Yo, mambo vipi? Naitwa Angel Mary Kato na ni mshindi wa 4 Bongo Star Search mwaka 2015. Peace. Yeah, so Angel Mary ni mwanamuziki ambao nilikuwa napenda muziki tangu niwe mdogo na nilikuwa na ndoto kubwa sana kwa ajili ya muziki. Na kitu ambacho kilinivutia kuingia katika mashindano ya Bongo Star Search mwaka 2015 ambao niliibuka wa 4, mshindi wa 4, na hapo ndo pale safari yangu ya muziki ilipoanza. Bongo Star Search ilikuwa nafasi kubwa kwangu katika maisha yangu na ilinibadilisha kweli kwa sababu niliweza kupata exposure na mafunzo tofauti ya kimziki. Pamoja na hayo pia watu walipata kunielewa katika mziki, na hicho ni kitu ambacho mpaka sasa inanisaidia nikienda sehemu yoyote au studio ni nini, watu wananifahamu, yule ni Angel Mary Bongo Star Search. Yeah, so hiyo imenipa angalau uwezo wa kuconnect na watu tofauti ambao wanaweza kanisaidia katika vitu tofauti katika maisha yangu. Kama mshindi wa 4 miongoni wa washindi wa top 5 Bongo Star Search mwaka 2015, tuliahidiwa management ya Tip Top Connection kwa mwaka mmoja tu na kurekod angalau wimbo moja na video moja, pamoja na kupewa angalau cash, hela kidogo na hata simu tulipewa. Miongoni na vitu ambavyo waliahidi ilitekelezwa, sema kwangu mimi management ya Tip Top Connection na Babu Tale sikuweza kufanya kwa sababu muda kama huo nilikuwa bado nafanya nasoma na muda sikuwa nao sana katika mziki, sikuwa nimetilia manani sana. Lakini pamoja na hiyo pia Babu Tale mwenyewe alikuwa mtu ambaye ana mambo mengi, alikuwa ana mzunguko mengi, kwa hivyo hapo tulishindwa kushirikiana pamoja na angalau kuitimiza ahadi hiyo. Maisha baada ya BSS tunaweza kusema ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu uzuri wa BSS tulikuwa tunafanywa branding, wao kama wanatu brand kila wiki, lazima watu watazame TV, mmevaa, mmeng'aa, nini nini, mna perform. Lakini sasa baada ya BSS inabidi wewe kama mwanamuziki ujibrand mwenyewe, ambao hapo ndo tunapata shida sana, kwa sababu ina involve hela, ina involve connection na vitu tofauti kama hivyo. Ndio tulipata faida, lakini sasa tatizo ya ku maintain level ambayo tulipata katika Bongo Star Search baada ya Bongo Star Search ilikuwa vigumu sana, na nilijitahidi angalau kutoa ngoma yangu ya kwanza ambayo ilikuwa No Stress. Lakini pia pamoja na hayo nilikuwa napata changamoto tofauti tofauti ya Bongo Star Search. Lakini pia maisha ilikuwa tofauti kwa sababu kabla Bongo Star Search hakuna mtu alikuwa anakufahamu, labda familia na marafiki. Lakini baada ya Bongo Star Search kila mtu anakufahamu, hey, Angel yule wa Bongo Star Search nini nini. Kwa hivyo marafiki waliongezeka, naweza kusema, na maisha ya watu kukujua, kukufahamu uwezo wako na maisha yako, inakuwa tofauti. Yani zamani nikitembea labda Kariakoo hakuna mtu ananisalimia, lakini baada ya Bongo Star Search watu wanakuangalia kwa macho ya like, oh, namfahamu, namfahamu. So yeah, maisha ilibadilika kweli, naweza kusema. Ilinichukua mwaka mmoja baada ya Bongo Star Search hadi nitoe wimbo wangu wa kwanza, na hiyo ni kwa sababu bado nilikuwa mwanafunzi kabla niingie Bongo Star Search. Nilibidi ni concentrate, nirudi katika hali ya masomo na concentrate katika masomo yangu kwanza, na pia uwezo, kwa sababu nilisema pia branding ilikuwa kitu kigumu sana, so sikuwa najielewa sana. Alafu na kitu kingine, Bongo Star Search, wasanii walikuwa wanaimba wimbo ya wasanii tofauti wengine, sio wewe kama wewe. Kwa hivyo inachukua muda wewe kujitafuta kama msanii, utafute signature yako ili ukiingia katika game ya industry watu wakuelewe, waseme huyu sio Angel Mary tu, ni Nicki Minaj, amna, ni Angel Mary kama Angel Mary. So yeah, ilinichukua muda kujitafuta hivi kama mwanamuziki, lakini baadaye namshukuru Mungu nilijipata. Okay, Wimbo wangu wa kwanza wa No Stress, wakati wa usiku wa sawa sawa, bado nilikuwa mwanafunzi na uwezo wangu kimfuko kweli haikuwa sawa, lakini namshukuru Mungu alinisaidia. Kuna watu ambao walikuwa wananisupport, familia na marafiki, na walikuwa wananielewa tangu Bongo Star Search, so walinipush kidogo angalau hata audio na video niliweza kupata kurecord. Na video nilisponsoriwa na Wanene Production ambao nashukuru sana. So ilikuwa rahisi kufanya wimbo wa No Stress pamoja na support ambayo nilipata katika marafiki na watu ambao wananizunguka na fans pia. Lakini baadaye nikiingia wimbo wa Cheza, nilipata management na nilibarikiwa kupata management nzuri sana ambao sasa hivi ndo wananisaidia mambo ya promotion na vitu kama hivyo. Sitajiumiza kichwa zaidi kama nilikuwa nafanya No Stress. Angalau sasa hivi mambo yamekuwa rahisi. Jinsi ambavyo nilikutana na my management, kulikuwa na fan moja baada, wakati nilikuwa Bongo Star Search, kulikuwa na fan moja ambaye alinitafuta sana na baadaye tukakuwa marafiki kwa sababu alikuwa ananielewa mimi mwenyewe, nilipenda jinsi ambavyo alikuwa ananisupport. Na yeye ndo kaniunganisha na mtu fulani ambao aliweza kunipa management. So ilikuwa rahisi sana kwa sababu angalau kwa huyo mtu ambaye anataka kunimanage alitazama kazi yangu katika platform ya Bongo Star Search. Ilikuwa rahisi kuelewa uwezo wangu na alipenda sana jinsi ambavyo napambana kimziki pamoja na wimbo wa No Stress na jinsi ambavyo nilikuwa na perform Bongo Star Search na pia kuwa mshindi wa 4. So naweza kusema hiyo ilinisaidia pia. Tulionana kama mwezi wa kwanza wa pili mwaka huu. Yeah, so baadaye ndo tukaonana, tukaongea, tukazungumza na tulielewana kwa sababu ilikuwa rahisi kunielewa kama mimi kama mwanamuziki kwa sababu tayari alikuwa ameshanitazama, ashanielewa, tushapata connection. So yeah. Kwangu mimi naweza kusema female rappers Tanzania ni wachache kwa sababu first of all mdada kufanya kazi ya rapping au mdada kufanya hip hop sio kitu ambacho watu wamezoea sana. Tumezoea wanaume ambao ndo wanafanya hip hop, kufoka ni kitu ya wanatumia swag na little bit of power. Lakini kuna wadada kwa sababu wamezoeleka kuwa yani issue ya hip hop haijakuzwa sana katika tasnia ya muziki katika wanawake. Lakini pia management ni kitu cha msingi sana kama mwanamuziki kwa sababu hapo ndo pale unapata promotion ni nini. So naweza kusema kwa wasanii kuna underground wengi ambao nawafahamu wadada ambao wanafanya hip hop, lakini tatizo kubwa sana ni hawana uwezo wa kupata management ambao watu watawasupport na kuwapeleka katika kiwango kingine. So pia hiyo ni tatizo lingine ambao inatusababisha tusipate wasanii wengi wa hip hop wanawake. Honestly, role model wangu Tanzania namkubali sana Lady Jaydee, na sababu ni kwamba Lady Jaydee ni mwanamuziki ambao kwa miaka mingi sana, nakumbuka tangu nilikuwa primary tulikuwa tunamsikia hadi sasa hivi bado anavuma na akitoa wimbo kweli kila mtu anakubali. It's a very hard thing kama msanii ku maintain kitu kama hicho na kuendana na wakati. Unajua ni vigumu, wengine tunawasikia hawapo tena, lakini Lady Jaydee ameweza ku maintain yeye kama mwanamke, na kuna jinsi ambavyo anajibeba kama mwanamuziki ambao kuna heshima humu ndani, na ni mtu ambaye hata wadada wengine wakimtazama kuna kitu ambacho tunajifunza kutoka kwake. Kwa hivyo ndio maana namkubali sana Lady Jaydee kama my role model. Role model wangu wa katika barani Afrika namkubali sana Yvonne Chaka Chaka kwa sababu ni mwanamuziki ambaye amefanya kitu beyond mziki. Yeye sasa hivi anahusika na United Nation, shirika ya Umoja wa Mataifa, na ameweza kubadilisha mziki wake katika mfumo ambao unaweza kasaidia na watu wengine katika maisha yao. So nimependa sana jinsi ambavyo anajibeba, jinsi kama mwanamke tu, na alivyojibadilisha, sio kwa hata kubadilisha, lakini alivyozungumza na watu na dunia kupitia mziki wake hadi kufika kiwango hicho ambayo ni heshima sana. So namkubali sana Yvonne Chaka Chaka. Kimataifa namkubali sana Beyonce. Beyonce ni mwanamuziki pia ambaye Naamini wadada wengi ambao wanatamani kuwa kama yeye, kwa sababu sio tu muonekano wake, sio tu mafanikio yake, lakini jinsi alivyo. Kuna jinsi ambavyo napenda humility, jinsi ambavyo anajibeba, sio kwamba kwa mafanikio ambayo analo, kuna watu wengine ambao wangejidai sana au wangekuwa watu tofauti, wanabadilika. Obviously watu wanabadilika na hela, lakini kwa jinsi ambavyo Beyonce yupo, kuna jinsi ambavyo ananyenyekea pamoja na mafanikio yake kubwa sana, na jinsi ambavyo anawasaidia wadada, kina mama, watoto katika shirika zake tofauti, na mziki ambao anaimba, it's women empowerment, kitu ambacho naifurahia sana kwa sababu mimi kama mwanamke ningependa kuona wanawake wenzangu wakifanya vitu ambavyo vinatu inspire na vinasaidia vizazi vingine vya wanawake kuinuka na kufanya vitu vya ajabu na kuonyesha uwezo wa mwanamke. Kwa hivyo Beyonce namkubali sana kwa sababu yeye ni, tumuite Queen Bee. Yani anatu inspire sana sisi wanawake kuinuka na kufanya vitu ambavyo vya ukweli. Kwa kweli sijapata kuelewa uhali halisia wenzangu ambao pia waliwepo katika top 5 Bongo Star Search walioshinda management Top Up to Connection, kwa sababu wengine wanafanya kazi tofauti na wengine bado, yani nikizungumza nao wanasema wanahangaika kimziki. Kwa hivyo bado sijaelewa upande wao, lakini kwa upande wangu naweza kasema tu kwamba kwa sababu bado nilikuwa nafanya masomo, sikuwa nimeconcentrate. Baada ya Bongo Star Search kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, kwa hivyo bado sikuwa nimetulia na bado hapo najitafuta mimi kama msanii. Sikuweza kushirikiana vizuri 100% na my management, pamoja na wao pia kuwa busy sana, tulishindwa kupata mawasiliano na kuelewana vizuri, lakini walinipeleka studio AM Records na nilipata kuongea na kuzungumza na kufanya kazi na producer ambao ni Bob Manecky na Ima Manecky, lakini hapo ulishia hapo tu. So sijaelewa vizuri management ilikuwa kwa aina ipi, kwa sababu hadi sasa ni mimi tu na Kayumba ambao tumetoa wimbo. Wenzangu sijui, labda wao watakuwa na kitu ambacho wanaweza katuelezea. Katika upande wangu, wimbo ambao nilikuwa nafanya na Manecky, tulikuwa tumefika sehemu ambao nilikuwa nataka kutoa, sema tulikuwa imebaki kubadilisha vitu kadhaa, lakini kama nilivyosema kwamba ushirikiano au mawasiliano kati mimi na manager ilikuwa haipo kabisa, so au ilikuwa kidogo tu. Kwa hivyo nilishindwa kuendelea na wimbo huo kwa sababu sikuwa naelewa nini nafanya. Nilikuwa tu naimba tu basi. After kitu kingine sikuwa najifahamu mimi kama msanii kwamba niko sawa, bado nilikuwa najua tu, yani nilikuwa nataka nitoe mziki ambao watu wataelewa, sio kutoa tu mziki tu ya basi basi tu nimetoa. Kwa hivyo naweza kasema, siwezi kasema ilikuwa bla bla kwa sababu alinifikisha hadi studio, lakini ndio hivyo, majukumu yalikuwa mengi, naweza kasema labda. Aliniambia tuonane sehemu fulani na aisikilize hiyo mziki ambayo hiyo wimbo ambao nilikuwa nimetengeneza, na nilifanya hivyo, ila mwisho wa siku alikuwa busy na hakuweza kufika. Kwa hivyo nilikabidhi tu wimbo kwa mtu ambaye mhusika ambaye alikuwepo kwa muda huo. Hadi hapo bado sikupata feedback yoyote na mpaka sasa hivi. Kwa hivyo sijui kilichotokea ni nini, ila kwa upande wangu nilijitahidi sana angalau kuweza kuwasiliana naye na kumwelezea hali halisi ambavyo nimefika wapi. Sitaki kumpush mtu kama labda yupo busy au sielewi hali yake ipoaje. Kwa hivyo sitaki kumjaji au kumpush mtu ambao labda hayupo tayari. Kwa hivyo nikasema okay fine, tumalize tu hapo, acha mimi niendelee, kwa sababu mwaka mzima ulikuwa umepita sijafanya chochote. Nilibidi nitoe angalau hata wimbo moja. So nilikuwa na idea ya kuwatafuta wahusika ambao walikuwa wanatusimamia wakati tulikuwa Bongo Star Search. Lakini nilikumbuka kwamba baada ya Bongo Star Search tuliambiwa kwamba kwa wale ambao walikuwa top 5 Kiongozi ndo wanaohusika kabisa katika tasnia, safari yako ya muziki. Kwa hivyo nilijua kwamba hata kama nikiwatafuta bado watarudi kwa aliyehusika, manager mwenyewe. So sikuwa nataka kuleta mambo mengine. Kwa hivyo nikasema okay fine, wacha tu ning'ang'anie mwenyewe, acha ni tuendelee tu tunamaliza. Baadaye labda atapata kuisikiliza na atanipa feedback ya wimbo ambao aliusikiliza. Niliwasiliana na wenzangu kina Kevin, Frida, na Kayumba, ila Kayumba tayari alikuwa ameshatoa wimbo wake wa kwanza, kwa hivyo yeye alikuwa sawa. Sana sana niliwasiliana na Frida, Kevin na Fonabo ambao wao pia waliniambia kwamba wanasubiri, kila mtu alikuwa anasubiri, tunaulizana yeye umeshatoa, umefika wapi nini, kwa sababu idea ni kwamba kila mtu alipelekwa katika studio tofauti kulingana na uwezo wake. Sasa mimi nilikuwa M Records, Frida sijui alienda wapi, lakini wote labda vitu vilikuwa tunaelewa, kwa sababu tulikuwa tunaulizana tu maswali kwamba umefika wapi, umesha record nini nini, wengine wanasema ndio nimesha record, wengine nipo nusu hivi hivi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nadhani kwao wao tayari kwa sababu wameshafika studio, wameshaanza kurecord basi tayari, lakini mpaka sasa hivi nilikuwa nasubiri kusikiliza kazi yao, lakini bado sijapata nafasi. Kwa hivyo sijui labda kwamba walipata nao tatizo fulani katikati ya safari au sijaelewa. Well, naweza kusema kwamba nilikuwa na changamoto kidogo katika mahusiano, lakini nimeamua kutulia. Nimeamua kukaa kidogo katika usinglehood, ni enjoy, kuwa single kidogo kwa muda, kwa sababu bado I'm young na kuna vitu vingi ambavyo inabidi nijifunze, nijiandae psychology, moyo wangu, nafsi, kabla niingie katika mahusiano, kwa sababu sometimes mahusiano kama ukipata changamoto ni sometimes watu bado wapo tayari kwa katika mahusiano. Labda bado una maumivu au bado una machungu ya before. Kwa hivyo nataka kwanza kabla niingie katika mahusiano nijiandae kwanza, nijitengeneze, nijiestablish hivyo hivyo taratibu, wakati tunaendelea na mafanikio yangu Mungu tu atanibariki na mwenza, lakini kwa sasa hivi na focus tu katika kazi. Lakini tatizo ni kwamba before Bongo sasa sikuwa na tatizo sana, lakini baada sasa sijui ndo kujulikana ndo ni shida, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanaogopa, wanadhani kwamba okay, mtu akiwa star au angalau watu wanamfahamu kidogo, labda hajatulia au kila siku anapata vishawishi tofauti, so labda anaweza ka stumble and then akuache, vitu kama hivyo. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kudetermine. Na kitu kingine pia, sijui kuna mtu ananipenda kweli kwa ajili ya jinsi nilivyo ndani yao, kwa sababu ya uso au jinsi ambavyo nilivyo au status yangu. Kwa hivyo napata changamoto sana katika mahusiano, inabidi ndio maana imebidi tu nitulie, naombe Mungu wangu anibariki, wa kweli tu nitamjua na atapatikana. Kwa hivyo yeah. Kwa mwanaume ambaye atanivutia, cha kwanza na cha msingi sana, lazima awe na hofu la Mungu. Yaani kama ana hofu la Mungu, jamani, sidhani. Na hiyo ni kitu kizuri kwa sababu sio kitu ambacho unaweza ka pretend kwamba wewe unaenda kanisani sijui nini nini. Hamna, nitajua tu kwa jinsi ambavyo unazungumza, kwa jinsi ambavyo unajibeba, nitakusoma tu na nitajua kwamba kweli mtu ana hofu la Mungu. Napenda sana mtu ambaye ananyenyekea, hata kama una uwezo lakini una heshima na watu wengine ambao hawana uwezo na wewe. Napenda sana mtu caring, faithful. Lakini naweza kusema tu ukiwa tu na hofu la Mungu, yani kama cloud ambao ukiwa tu na hizo vitu vingine vinakuja natural kwa sababu una foundation nzuri. Kwa hivyo cha msingi tu tuseme tu hofu la Mungu.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.